Baada ya kimya cha muda mrefu na kutoonekana wa kwenye picha za pamoja kwenye matukio, video na sehemu kadha wa kadha kama ilivyokuwa awali kati ya Mama Dangote na Anko Shamte, leo hii wameweza kuonekana pamoja, na ukimya huo ndio uliweza kuibua maswali mengi sana kwa mashabiki na tetesi za chini chini ama taarifa za chini chini zikawa zinatuambia kwamba Anko Shamte na Mama Dangote tayari, yani kitumbua kimeshaingia mchanga, hakuna tena kilichobaki kati yao. Ni kwamba Mama Dangote ameamua kumruhusu Anko Shamte kwenda huko anapoenda ama kuachana naye kabisa. Hatujajua shida ilikuwa ni nini, lakini unafahamu watu hawa mahusiano yao, ndoa yao tayari watu wengi sana walishaanza kuipiga vita wakidai kwamba Anko Shamte yuko pale kwa ajili tu ya kumfilisi Mama Dangote ama kutumia pesa zake. Ni mwanaume ambaye analishwa na vitu vingine kama hivyo. Wakati Anko Shamte kuna siku alijibu akasema yeye ni mtu ambaye ni sawa ameoa mwanamama ambaye ana kila kitu, bana, familia yake ni ya utajiri, lakini haimsababishi ama haimfanyi yeye akakaa tu na kutegemea bana mwanamke, wakati yeye ni mwanaume ambaye ana nguvu na anaweza kupambana na anahakikisha kwamba yeye anasimama kama baba mwenye nyumba ama baba wa familia. Kwa kila kitu, majukumu yote anayabeba yeye. Kwa hiyo ana gereji, kuna kazi nyingine za udalali anazifanya, mambo mengi sana amekuwa akiyafanya Anko Shamte. Sasa ukaribu ambao yeye alikuwa anauonyesha kwa kucomment bila kupata respond yote kutoka kwa Mama Dangote, yani kufanya vitu na kutokupata, yani unajua, yani unamfanyia kitu mwenzako ili kutoonekana kwamba umejipendekeza, basi mwenzako ajibu. Lakini hii familia ilikuwa imenyamaza kimya, hata kwenye birthday ya Mama Dangote, hata kwenye birthday ya mtoto wa Esma yule hakuweza kutokea, japo alikuwa anamposti Diamond, anamposti Mama Dangote, anaposti nini, lakini familia hii ilikuwa kimya, jambo ambalo watu wengi sana walishapigia mstari majibu yao ambayo tayari walishakuwa nayo kwamba ndoa haipo tena. Sasa na ukizingatia ni kweli kati yao hakukuwa na ule ukaribu kama ambavyo tulikuwa tunaona awali. Kipindi cha mwanzoni haiwezi kapita wiki moja ama wiki mbili bila kukutana na picha ya pamoja kati ya wawili hawa, namzungumzia Mama Dangote na Anko Shamte, ama pengine video kukutana naye wakiwa kwenye sehemu mbalimbali, aidha ni za kazi, biashara ama sehemu za starehe, kupiga picha wakiwa swimming, kupiga picha wakiwa wenyewe wawili na hivyo yani. Kuna siku mara tu baada ya maneno haya kuzuka, Anko Shamte aliweza kushare picha akiwa na mke wake, ni kama kwenye pozi la kutuzomea. Kwa bahati mbaya ile picha haikuweza kuwekwa comment ya Mama Dangote. Yaani Mama Dangote hakuweza kucomment. Watu wakawa wanamzomea Anko Shamte, wanamwambia lo, unamposti mwenzako wakati hata hajibu. Na hata kwenye birthday ya Anko Shamte alijitahidi kumposti Mama Dangote, akaandika I love you mke wangu, lakini hakuweza kujibu. Na ni tofauti na kipindi cha mwanzo. Huenda ni kweli walikuwa na tofauti, ila sasa hivi wamepatana, na ndio maana hata juzi, siku ile ambayo Mama Dangote ameweza kumposti Zuchu na alivyoachia ile video ya Jaro, alivyoandika pale Zuchu inabidi atujuze bana ni kwa nini anashindwa kuhema, ni nani aliyempenda. Anko Shamte akamwambia Mama Dangote, jamani mbona, yani kuna kitu ambacho alikicomment pale, unafahamu kwamba alisema kwamba unataka kuambie nini sasa hapo. Mama Dangote kwa mara ya kwanza kabisa akamjibu Anko Shamte akamwambia kwamba atuambie huyo anayemfanya asifanye nini, asiheme. Kwa aliweza komentiana kwa mahaba na kucheka kama vile ambavyo tumewazoea, lakini ilipita gap, yani ilipita muda mrefu sana bila ya wao kufanya hivi vitu. Na leo hii pia kitu ambacho kimetufurahisha ni kuwaona tena pamoja wakiwa kwenye issue zao za kazi. Nafahamu mke na mume lazima ushirikishane baadhi ya project, na Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo tayari alishaviwekeza kwa ajili ya mama yake. Kuna miradi ambayo anaisimamia mama yake, kuna hizi nyumba ambazo anazijenga, kuna hizi mbao ambazo wanaziuza. Bila shaka siku hizi wanadili na mbao pia, yeye wanazitoa huku anazisambaza sehemu kadha wa kadha. Kwa hiyo Mama Dangote na Anko Shamte wameonekana katika maeneo fulani vya kukagua bana hizo project zao ama miradi yao, ikiwemo hiyo mbao na vitu vingine kama hivyo. Na bila shaka eneo lile Esma Platnumz alikuwepo na yeye ndiye aliyewachukua ile video, alafu akaandika mtu na mke wake, yani aliandika mtu na mume wake, of course, yani mtu na mume wake, yani Anko Shamte, yani huyu mama yake, I mean Mama Dangote pamoja na Anko Shamte. Sasa toka namwambia Esma Platnumz, na wewe si ungeandika tu baba na mama. Unajua Esma licha ya kwamba tayari miaka nenda rudi, Anko Shamte anaishi na Mama Dangote pale Madale, lakini hajawahi kumuita baba even a single day. Na ndio maana hata kuna siku ile picha ambayo ilipostiwa Akiwemo Anko Shamte pamoja na huyu Esma Platnumz akiwa amevaa kitaiti fulani hivi, ni mapaja yote wazi. Watu walimwambia mbona hauna adabu wewe, huyo ni baba yako hata kama ni wa kambo, lakini usimshushie heshima kiasi hiko. Ni kwa nini unakaa naye kwa kutojisitiri? Hata kama wewe ni mtu mzima, hata kama ni nini, baba ni baba tu siku zote. Wengi sana walimsema, lakini yeye anamchukulia kama ni mtu wa kawaida. Hajawahi kumuita baba jamani, licha ya kwamba hamchukii, hajawahi kuonyesha chuki kwake, lakini ile heshima tu ya kumrespect the father, yani kwake Esma Platnumz kama kitu ambacho alikishindwa pengine kumuita baba kabisa. Kwa hata hapa aliandika mtu na mume wake, yani hata yeye pia analifurahia, anafurahia akiwaona wakiwa pamoja. Aliandika hivyo na akamtagi Mama Dangote na Anko Shamte. Aliposti Esma Platnumz kupitia Insta story yake na Anko Shamte akaichukua akariposti, akasema umependeza sana leo Mama T. Yani ametuambia kwamba Mama T huyu Esma Platnumz amependeza. Tujue alikuwa amevaa nini, ila yeye ndiye aliyechukua hiyo video. Ina maana eneo la tukio Esma Platnumz alikuwepo, ama kwenye kukagua hizo biashara zao alikuwepo mtoto, alikuwepo baba, alikuwepo na mama. Kwa hii ni taarifa njema ama ni habari njema ambayo inazidi kutujuza kwamba watu hao wako sawa, na kama hawakuwa sawa labda ni kweli kipindi hiko, lakini sasa hivi wameweka wazi ama wameamua kuziondoa tofauti zao kwa kupatana kabisa na kuendelea kuwa pamoja, na ndo kama hivyo wanashirikiana katika kazi, miradi, biashara na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaonekana hapo. Kwa hiyo ile dhana ambayo watu wengi sana walikuwa wanaifikiria kwamba watu hao wako pamoja, watu hao wameachana ama ni nini, ni ngumu sana. Ni mahusiano ya uzeeni ya light kama wangekuwa ni vijana vijana, kwa mfano Esma hivyo, afu ndo hivyo akakorofishana na mtu wake, ni rahisi sana kuachana kwa sababu unajua kabisa uko mbele si wapo watu wengi sana mimi wananisubiri wananingojea. Lakini Mama Dangote hapa ni lazima tu akae, yani ni kufa na kuzikana kwa sababu ni wazee, yes. Yani ni hivyo, yani unajua, yani hakuna tena kusema kwamba kuna future huko mbele ama nini nini. Kwa hiyo inabidi tu akae, afu ni ugomvi wa kawaida tu, unaelewa? Pengine ni issue tu za kawaida, kwa wanaamua kuzivumilia, kuzisolve na kuendelea na mambo mengine. Kwa huyo ni Mama Dangote na Uncle Shamte wameonekana wakiwa pamoja tena, yes, na hii ikiwa ni muda mrefu kweli kweli hatukuweza kuona vitu wakiamini picha ama video wakiwa pamoja wakiongozana katika kazi ama mahaba tu kama ambavyo walikuwa wanaturusha roho kipindi kile. Jamani, tulikuwa tunakoma. Ukiwadisi tu kidogo Mama Dangote tayari kakasha kutumia fumbo. Ukifanya tu hiki, yani tayari. Sasa hapa kati mambo yalivyoanza kupoa ndio kitu ambacho kilichosababisha wengi waweze kuzungumza kwamba watu hao wako pamoja, wameshaachana, kwa sababu vile vitu ambavyo tulikuwa tumevizoea kuviona tayari hatukuwa tukiviona. Na mashabiki wakianza tu kuona hivyo, yani mabadiliko mabadiliko, basi tayari wanajipa majibu yao. Na kutokana na vitu ambavyo pia Mama Dangote mwenyewe alikuwa anaviposti ama kuvishare kwenye Insta story yake, maneno fulani hivi ni kama ina muingiliano na hizo story ambazo zilikuwa zinasemwa, kwa ni moja kwa moja watu wakaamini hilo. Kwa hiyo huenda ni kweli sasa hivi wako sawa kabisa na tutaendelea kuwaona wakiendelea kuwa pamoja. Ni jambo zuri jamani. Mimi sidhani kama kuna mtu ambaye anatamani kuwaona watu wakiachana. Sasa unapata faida gani? Kwa mfano ukawaombea mabaya, yani Uncle Shamte aweze kuachana na Mama Dangote. Yaani hivyo yani mahusiano yao yanakuumiza kitu gani? Unajua bora hata ingekuwa Hamisa Mobetto na nani, Wema na nani, yani ni vijana vijana, lakini sasa hawa ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe uingilie kwenye mahusiano? Anyway, hebu achilia comment yako hapo juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe na kuturn on notification bell. Mary Joseph.